Siku ya Ijumaa ambapo mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu ya kwamba umeweza na kuamka, yaani Mungu mwenyewe akiwa amekubariki, pia nawe umeweza na kumshukuru kwa sababu ya hizo baraka. Na ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo waligani, na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Mirriam Wambua kutoka kanisa la ABC Wandathe akaweze kuendelea kutunyunyizia hizo baraka, ili kwamba wakati ambapo tunaanza siku tukaweza na kuanza kama tumebarikiwa na tukaweza na kushinda kama tumebarikiwa. Karibu.
Somo la siku Ijumaa. Mahali tutakaposoma ni katika kitabu cha Wakolosai sura ni ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4, ambao topic yake ni tabia au mwenendo wa Mkristo. Ninayo mambo mawili ndizo pointi zetu, ambazo moja ni kuwa na Yesu na jambo la pili kuyafanya mapenzi yake. Mpenzi mtazamaji, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Ni matumaini yangu kwamba Mungu amekulinda na anazidi na hata kukutia nguvu. Hebu na tukapate kuomba. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, Mungu utupendaye, Mungu uishie milele, uliye na mpango mwema na mkamilifu kuhusu maisha na hata yetu sote hapa ulimwenguni. Tunakushukuru ni kwa ajili ya uhai, tunakushukuru ni kwa ajili ya uzima. Tunakuomba ili mtakatifu ukawe pamoja nasi, pate kutulinda na kutusaidia zote, na hata wote ambao ni watazamaji popote walipo, ukapate kuwa pamoja na wao. Nenda pamoja na wao waendapo na hata kulipata neno lako likapate kuwa baraka katika maisha yao. Walinde na wasaidie na waongoze pia, wafundishe. Tuzionapo nguvu zako Yesu, tupate kukusifu. Kwa hayo yote tunaomba na pia tunaamini, na ni kupitia kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu tunaomba. Amina. Somo letu twalipata kutoka katika waraka wa Kolosai sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4, ambayo inasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Mstari wa pili, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nje, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofufuliwa, aliye hai, aliye uhai wetu, ndipo na nyinyi mtafufuliwa pamoja naye katika utukufu. Leo na tujifunze kuhusu tabia ya Mkristo ama ya Ukristo, Mkristo wa kweli. Tutayapata mambo haya mawili. Jambo la kwanza, kuwa na Yesu. Jambo la pili, kuyafanya mapenzi yake. Mwenendo au tabia. Haya ni matendo ya mtu yanayojirudia rudia karibu kila siku. Paulo atuambia tujifunze upya mwenendo kwa kumpendeza huyo Kristo katika maisha yetu. Azidi kutuambia kama ni kweli pamoja na Kristo lazima tuyatafute mambo yaliyo kwake huyo Yesu. Mahali Yesu ameketi ni kwenye mkono wa kuume wa Mungu. Mkono wa kuume wamaanisha ni mkono wenye nguvu, wenye baraka, wenye mafanikio mema. Yamaanisha tumeyaua matendo ya mwili, nayo ni dhambi zetu. Kuyaua matendo ya mwili yanamaanisha kuyaweka mstari wa kwanza mambo ya Mungu na hasa ya kila siku. Pia yanamaanisha kuyaweka ama kuyafanya yanayompendeza Mwenyezi Mungu na kuyaacha Ya hapa ulimwenguni. Mpendwa mtazamaji, tunapo mpendeza huyo Mwenyezi Mungu, hakika yeye ametuahidi ya kwamba atakuwa pamoja nasi, atatulinda, atatusaidia, atatuwezesha, na pia kama alivyotuambia mahali pale ambapo tuliweza na hata kuwasoma, tukajua ya kwamba tumefufuliwa pamoja na Kristo. Huyo Yesu ambaye tulikuwa tunajua ya kwamba yeye aliweza kuteseka, akafa, tuamini ya kwamba amefufuka. Hakufufuka peke yake, bali tumefufuliwa pamoja naye. Ya tumeambiwa kama tumefufuliwa pamoja na Kristo, tupate kuyatafuta yote yaliyo kwake, yaliyo huko juu mbinguni. Biblia inatuambia ya kwamba huyo Yesu wa kuume wa Mungu Baba yetu. Hakika ni kwamba mkono wetu wenye nguvu ni mkono ambao hakika Biblia imetuambia kwamba huyo Yesu mahali pale ambapo aliweza na hata kuketi, anatuahidi ya kwamba tutakapoketi mahali pale, kama ni mama ameketi katika huo mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi, hakika atayaona mabadiliko katika familia yake, ataona mabadiliko katika boma lake, kwa sababu amekaa na hata mahali pazuri, mahali pema, mahali panazo nguvu. Endapo umeketi na hata katika mkono wa kulia ambao ni mkono ambao hauna nguvu, kweli kila mara utakuwa unafifia. Badala ya kuenda mbele utarudi nyuma, badala ya kuinuka utateremka chini, badala na hata ya kuwa juu utakuwa chini. Nataka kukuambia kwamba wakati huu huyo Mungu atakayekuwa pamoja nasi, tutakapojiweka na hata ndani yake na mwenendo zitapendeza na hata machoni pake, hakika yeye, kwa maana yeye anatupenda, atatuinua. Hebu tukapate kuona akiinua na hata wasichana wadogo katika kazi zao, katika masomo yao, atawainua. Atawainua na hata vijana wadogo kwa wakubwa atawainua. Hebu mpendwa mtazamaji, ukapate kuketi karibu na huo mkono wa Mungu, mkono wa Mungu wenye nguvu zote, na kwa maana tunajua ziko na hata mahali pale, hakika atatushika na mkono wake. Tutakapokuwa wagonjwa, tutakuwa ni kama wale wameenda hospitalini, ni kama wale wameenda kumwona daktari mwenye maarifa, na hakika atatutibu na uponyaji tutaupata. Wakati huu ambao ni mwema, mpendwa mtazamaji, naomba ili ukapate na hata kujificha ndani ya huyo Yesu, na matendo yako yakapate kuwa mema, matendo yako yakapate kuwa nuru, matendo yako yakapate kuwa uwazi, kwa maana ninajua utakapokuwa na matendo yenye uwazi, hakika hautajificha, hautaona na hata ugumu wa kumtumikia huyo Mwenyezi Mungu. Utajipatia na hata nguvu za kusongea mbele, kwa sababu huyo Mungu atakuwa pamoja nawe. Mkono wa kuume kwa huyo Mwenyezi Mungu tumejua ya kwamba ni mkono wa maajabu. Utakuwa wa maajabu kwa maana tunaona atakaposhika na hata biashara zetu kama zilikuwa zimefifia, hakika tutaziona zikiinuka. Ni wiki ya ajabu, ni wiki ya kufurahia kumwona huyo Bwana Yesu ameweza na hata kufufuka. Matendo yetu, mwenendo wetu ukapate kuona hakika unafanana kabisa na huyo Bwana Yesu, na kwa maana yeye anatupenda, akapate na hata kutushika mkono, kutupeleka mbele, kutuketisha mahali pazuri, mahali ambapo tumeweza kuona, kwa maana nguvu za Mungu ziko na hata mahali pale. Hakika tutayafurahia yote ambayo ni mazuri na hata machoni pake. Wakati huo ambao ni mwema, huyo Yesu ambaye tunampenda, huyo matendo yetu yatakuwa na hata yanapendeza. Endapo mtoto anapendeza na hata machoni pa mzazi wake, endapo kuna kitu atamwomba, bila shaka huyo Mungu ama mzazi atampatia. Endapo umekuwa na hata mbaya na hata kwa mzazi wako, endapo utaomba na hata chochote hutapewa. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba mienendo yetu itakapopendeza machoni pa Mungu, Yote tuendapo na hata kuyaomba machoni pa Mungu, hakika atatusikiliza pia atatupatia. Pale pale tutayapata, hata kama yatakaa. Mwisho ninajua tutapitia na hata mahali tuzione nguvu zake, tupate kusema hakika matendo yake ni haya. Tena na tena maisha yetu. Kama zamani nilikuwa ninaenenda na njia mbaya, nikapate na hata kuifanya matabia zangu kuwa njema ama nzuri zinazofaa na hata machoni pa Mungu. Na kwa maana huyo Mungu ninajua hakika yeye ananipenda na pia anakupenda, atakuwezesha na hata kwa mengi. Mpendwa mtazamaji, na kuomba ili ukapate kujidhihirisha katika na hata matendo yako, ukapate kuonekana ya kwamba ni matendo mema yanayofaa na hata machoni pa huyo Mwenyezi Mungu. Na kwa maana huyo Mungu ninajua kweli anatupenda, kama tulivyosoma na hata mahali pale tukajua ya kwamba hayo mambo mawili ambayo tuwe na huyo Yesu, tusiwe na wanadamu, maana wanadamu mara nyingi hutuacha, mara nyingi hawatupendi, mara nyingi ukasirika. Yesu mwenyewe hawezi kasirika, na kwa maana nimekaa na yeye, hakika nitamuiga katika tabia zake, tafanana na yeye. Na jambo la mwisho, hakika tutayafanya mapenzi yake. Hebu na tukapate na hata kuyafanya mapenzi ya Mungu, na kwa maana tunajua yeye anatupenda, atatubarikia na hata wakati kama huu. Bwana na alibariki neno lake. Amina. Mtakatifu na Mungu tupendaye, Mungu uishie milele, tunakushukuru ni kwa ajili na hata ya neno lako ambalo limeweza na hata kuzungumza nasi. Naomba Yesu ili hayo mambo mawili yakapate kudumu ndani ya maisha yetu, tupate kuona mienendo yetu ikifaa na hata machoni pako, ndiposa Yesu kapate na hata kutubarikia. Ni wiki ambalo tumeweza kukumbuka na hata kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaomba mioyo yetu ikapate kujawa na furaha baada ya kuona kazi nzuri ambao taenda na hata kutendea wewe mwenyewe. Wewe pamoja nasi naendelea na kutulinda. Tunaomba tukiamini kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Mwenendo wa Mkristo. Ni hakika kwamba umeweza na kujua mwenendo wa Mkristo ni upi. Yaani, na nimeona tu kulingana na vile ambavyo tumeweza na kufundishwa kwa asubuhi ya leo kwamba yaani mwenendo wa Mkristo ni kufuata na kuyafanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi katika mienendo yetu sisi wote tukiwa hapa katika uso wa dunia, hata Yesu mwenyewe, hata Mungu mwenyewe ataweza na kufurahia juu ya mienendo yetu kama Wakristo. Ataweza pia na kutubariki wakati ambapo yani tumeweza na kutembea kama yeye, tumeweza na kufanya mema, tumeweza kuwa ni wa baraka kwa wengine, hata Mungu mwenyewe hufurahia. Hivyo basi ninakusihi tu ili ukaweze kuendelea kutafakari hilo neno ambalo tumeweza na kubarikiwa nalo kwa asubuhi ya leo. Kwa ndugu zetu ambao huwa mnaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu atembee pamoja nanyi na Mungu akawabariki. Na kwa mtazamaji wangu pia, wewe huwa na wakati mwema, siku njema. Tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Bye bye.